Ukiachana na kitunguu saumu, hii ndiyo kiboko ya maambukizi ya PID na UTI za kujirudia mara kwa mara. Kama unateseka na changamoto hizi, basi tumia huu mchanganyiko, utakusaidia kuweza kuondokana na hizi changamoto moja kwa moja. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuwa nacho, hakikisha unatafuta karafuu ya unga, lakini pia tafuta mdalasini, kisha tafuta kitunguu maji. Hakikisha mchanganyiko huu unauchemsha vizuri, lakini namna ya kuutumia, unatakiwa kuutumia kwa siku mara mbili. Maana yake ukishachemsha vizuri, unatakiwa utumie kile kikombe kimoja cha chai. Hakikisha unatumia asubuhi wakati ambao haujala kitu chochote, lakini pia unatakiwa kukaa ndani ya dakika 30 ndipo utumie kitu chochote. Lakini sasa ikifika mida ya usiku, hakikisha unatumia pia vile vile kabla haujatumia kitu chochote, kisha jipe sali moja ndo utumie vitu vingine ambavyo vinavyofuata. Kama umejifunza kitu, basi share na mwenzako ili na yeye apate kujifunza.